Kwa majina naitwa Vincent Modo Enoch, mimi mfanyabiashara wa Kemondo Market.
Kelele.
Tuko na shida ya choo katika hii soko, hatuna maji, hatuna drainage. County government imetutoroka sasa, hii ni miaka 3 haijafika hapa, na uchafu iko kwa soko mingi sana, watu wanahangaika sana. Mtu akitoka mbali hakuna mahala anaweza kujisaidia, akienda hoteli hakuna mahala anaweza kujisaidia kupata hata maji mazuri. Tangi iko hapa miaka 5 imejengwa, haijawekwa maji mpaka leo hii. So tunaomba sisi wenyewe kama wafanyabiashara wa Kemondo tuchange pesa na kaunti isikanyaga hata siku moja kwa hii soko kusanya ushuru yoyote, kwa sababu sisi wenyewe tumejitoa kuchanga pesa na kujenga choo. Yangu ni haya.
Fence pia hakuna.
Mara tatu tumekutana na MCA, ward manager, village admin, wote wameondoka na wakuje wajawahi kanyaga hata hapa siku moja mpaka leo hii. So sisi hata siku moja.
Yaonekana.
So sisi tumeamua tu tuchange na wafanyabiashara wenzetu ili tupate pesa ya kujenga choo.
Village admin ndiye alikuja.
Kofia. Mimi ndio mkuu Dismas Okwaro Nyapigi. Mimi ni mfanyabiashara wa jua kali. Nauza ng'ombe, nauza kondoo. Hapa Kemondo kuna vitu tumekosa yenye imefikia kwa kutuharibia maisha yetu. Choo, maji, tanga iko lakini hakuna hata faida. Hakuna. Tulijaribu hata tukakuja tukasimamisha hawa watu wa town council. Tukaelewana nao ya kwamba tukakubaliana na hawa mwaka moja wakuja wajenge hizi choo na maji wafungue. Lakini tangu miaka 3 mpaka ya saa hii waonekani, wakonyage hata wafanyi kazi yoyote. So kwa hivyo kitu tumeamua kama jua kali, tunataka wenyewe tufanye tureze harambee na tufanye nini, tufanye hiyo kazi, tujenge choo na maji. Hakuna pale pako kimbia barabara ng'ambo ile utafute tu kwa malansi ya watu au kwa miwa.
Na mwenyewe akikupata shingo.
Kwa majina nikiitwa Mary Auma. Hapa sisi Kemondo tunateseka sana. Kwanza sisi wamama, hakuna bafu, hakuna choo. Inafaa watujengee choo kama ya Nambale. Inataka watujengee choo kama ya Nambale. Unamaliza kazi yako yote, pengine matanga inaweza kuwa area, unaenda soko, unaoga, ukimaliza kuoga ndio unaenda matanga. Sisi tunateseka sana hapa, hakuna choo, hatuna watu wa kufagia, hakuna hapa, vinakaa tu chokora. Sasa hatujui ni sokoni ama ni wapi. Tukitaka kwenda choo tunachukua makaratasi ndio tunaendea choo, alafu tunashika tunaweka kwa kikapu, alafu tunaenda kutupa kwa msituni. Sasa hiyo ni vitu gani? Na government iko wapi kutusaidia? Hii soko tulifikiria wakituletea itatusaidia kila kitu, hata hatuoni faida yake. Sasa tujui tutafanyaje? Ndio sasa tusikilizane na county ikuje tutengenezee choo na itukuje tutengenezee sokoni. Waya hakuna, geti hakuna, pakukaa hakuna, tunapigwa na jua tangu asubuhi mpaka jioni, hata ugonjwa wa jua ina karibu itushike. Mvua ikinyesha inatupiganga mpaka imalizike, kwa sababu hakuna pa kutukikinga. Tunakaa tu kwa mvua, malaria inatusika, tunaenda hospitali, tunalala kwa wodi, tunarudi tena soko. Sasa sisi tutafanyaje ndio tutafutie watoto wetu vitu ya kukula?
Kelo, mfanyabiashara wa ng'ombe. Sisi yenye tulikuwa ombi yetu ni moja tu, tunahangaika sana sana hizi soko tu zote paka Mkura paka Nambale. Hata Nambale tulijengewa soko lakini hakuna choo. Tunaambiwa soko ni milioni kadhaa, choo hatuoni. Ukienda Mkura pia the same, wanaenda tu kutupigia miti kama hii, na tuko na gavana hapa, na tena mtakuja kutuomba kura ya nini? Sasa ukiangalia kama hapa Kemondo unanua ng'ombe, kumbe ng'ombe pia saa ingine ni ya wizi, na Busia ni hapa tu. So yenye tunaomba tu mtuambie gavana, hii soko ama hizi soko zenye tuko inatusaidia nini? Ushuru kama Nambale siku hizi hatuoni risiti. Kwa permit tu hapo ndio risiti, ndio permit na wanakata shilingi 200. Risiti ilienda wapi? Hakuna waya, hakuna ile kanjo kutuonyesha pia ati vile tulifukuza tu hawa hapa watutengenezee soko tuoni. Hadi mimi alionekana tu siku moja akasema atakuja tuongee, hatujawaona. So wakuje tukae chini, kama hakuna watuambie mwelekeo ya hii soko.
Asante. Mimi ni Jeff Ochunga, mwanabiashara wa hii town, na mimi ningepeleka maombi ya wananchi wa hii soko kwa county government ya Busia, kwa gavana wetu Otuoma. Wakati tulifunga hii soko, tulikuwa tunataka vitu ambazo wananchi wanasaidika nazo.
Kwanza, hii soko haina choo. Pili, hii soko haina drainage. Tatu, hii soko haina fence. La nne, hii soko inadaiwa. Mwenye shamba ya hii soko anadai mpaka wakati huu. Serikali iko na deni ya mwenye hii shamba haijamaliziwa mpaka leo. La tano, soko upande mmoja hii ni shamba ya mtu. Sasa nauliza serikali ya Otuoma, wakati tulifunga ushuru kwa hii soko tulienda mpaka kwa minister wa trade, akaweka pesa emergency 600,000 tukiwa na MCA wetu Denzel Musumba. Mpaka leo sijaiona hiyo pesa ikitoka. Sasa najiuliza hiyo pesa ilitoka na hawa viongozi walikula ama? Juu kila wakati nikikuja hapa hawa wanabiashara wananiuliza mligoma, mpaka leo hatujaiona matokeo yoyote, mlifanya kazi ya bure. Mimi naomba gavana, chukua wakati wako hata siku moja ukuje kwa hii soko uone hali yenye hii soko iko. Kama sisi vijana tutatafuta mfadhili atujengee choo, atufenzie hii soko na atengeneze drainage. Na wakati tutapata mfadhili, sisi wenyewe tutafanya ushuru wetu, kwa sababu serikali imeshindwa kazi yake. Kama sisi vijana tumeamua hivyo, tutatafuta mfadhili atusaidie.
So kwa majina mimi ni Evans Akure, mimi ni mkazi wa hapa. Kwanza nimeng'ang'ana kusukuma hii soko. Chairman wa soko alikuja kuniambia, bwana, wewe unakuanga karibu na hao watu. Nikamwambia mimi sikuangi karibu na hao watu, ni ile tu pia najua milango zao na ofisi zao. Ile cha mtafanya tuandike kitu tuwapelekee kuwa tunahangaika hapa. Lakini tumejaribu, hata juzi nilikuwa kwa OCS nikamwambia tuko na soko iko hivi na hivi, akaniambia niende kwa OCPD. Niliongea na OCPD kwa nimeandikia county government notice ya siku 3. Wakaniambia wao unajua walidhani maandamano. Tukamwambia sisi hatuandamani. Tunataka mkuje muangalie mazingira yetu. Hata ukifika kwa ground hatuende mkutano pale. Kula hatuwezi enda mkutano na kwenye tunaumia ni hapa Kemondo. So mimi nasema hivi, kama nyinyi wafanya biashara wa hapa, na wakati huu tunaenda wakati wa siasa. Mara hii mtu akikuja hapa anataka kura, atuambie atatufanyia nini? Asikuja hata anatujengea choo ama nini na anaenda hivyo. Nataka ule mtu ambaye atatushika mkono, kwa sababu sisi ni wanabiashara, tutafanya wapi? Hata ni ile tu watu wa public health pia siku hizi watembei. Hii soko ingekuwa imeshafungwa. Soko hizi kama miaka 3 kama hakuna choo. Na watu wa public health wako hapo, na watu wanauza hapa chakula. Sisi tunahatarika. Hata juzi bibi yangu alikuja hapa, aligonga, alijifungua kabla hata miezi haijafika. Ilibidi ajifungue, ni ile sasa Mungu pia alishikilia. Bure watoto akikufa. Alijifungua, ng'ombe ilimpiga teke kwa sababu hakuna fence na amekuja biashara. Ng'ombe unajua ng'ombe huwezi jua imetokea wapi. Kuna ng'ombe zingine kali, ng'ombe zikasukumana, ikapiga bibi yangu mwenyewe, si eti ni bibi ya mtu, bibi yangu. Na nimpeleka hospitali ajifungua kabla miezi haijafika. Mimi nawahakikishia tunaenda kuweka hapa harambee, kama ni kushikwa mtashika sisi wote. Sio eti mtashika mtu mmoja, mtashika wanabiashara wa Kemondo. Sio eti mtakuwa mmeshika mtu mmoja. Tuhakikishe mazingira ya Kemondo iko sawa. Na kama kuna mfadhili ajitokeze aanze na choo. Hivi vitu vingine tutaenda nayo baadaye. Lazima kama kuna sisi wenyewe tutachimba, tutafute material, tujenge. Mtaka kuja kutushika kwa sababu ni mbaya kujenga kwa udongo ya government. Lakini kwa kulingana mazingira sisi tutajenga.